George Natembeya. Kirudi hapa next time tutamtoa suruali aende shieke nyinyi.
Sisi na Riggy G tulikubaliana, yeye ajenge mlima, mimi nijenge Western.
Huyu Malala huyu, Ruto alimpea pesa ya campaign, akaenda akajenga nyumba, hakuwa na nyumba, alikuwa analala kwa nyumba ya nyasi. Malala ni conman. Malala wakati walikuwa ODM, si alianza na ODM, alianza na ANC. Alianza na ANC akakimbia ODM. Akadanganya Mudavadi, akadanganya Mudavadi, akaruka ODM. Ukifika ODM, akaona ODM haina pesa, akakimbia kwa Uhuru. Kwa Uhuru amekoni pesa huko, akaona Uhuru anaishiwa, akakimbia kwa Ruto. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ukitaka tu siasa yake kuwa mzuri, fukuza Cleophas Malala. Kama party leader wako, mfukuze.
Lakini Cleophas Malala ni kijana yenyu kutoka Western, ndugu yangu.
Bwana, huwezi kuwa kijana wetu na ukuwe mwenda wazimu na tukuache. Kama wewe ni mwenda wazimu, unatoka unaenda.
Mr. Wanjala, wewe kama supporter wa Governor Natembeya, tumeona Cleophas Malala anasema Governor Natembeya ni msaliti. Anasaliti walio pia kusema.
Bwana, kama kuna mtu kiongozi kutoka Western ameangusha jamii ya Waluhya ni Mheshimiwa Cleophas Malala. Mheshimiwa Cleophas Malala ndiye alipeleka Mudavadi kwa Ruto. Mheshimiwa Cleophas Malala ndiye amepeleka Wetangula kwa Ruto. Saa hii ametoroka Ruto, amekuja kuanza kudescribe wale watu wenye wako na manufaa katika Western. Sisi tunataka kuambia hivi Malala. Malala, kwanza hujatulipa pesa yetu. Huwezi tuita pale hapo tunakataa kutulipa pesa yetu. Alafu nakuza Natembeya. Bwana Malala, na mimi nataka kuambia Malala leo. Malala, kama unataka maisha yake ikuwe mzuri, heshimu Natembeya jinsi unavyoheshimu kinyesi wakati unaenda kwa choo kiachilia. Heshimu Malala hivyo hivyo. Ukicheza na Natembeya Malala, ukijaribu kucheza na Natembeya, hey, umekosa wrong number. Nimesikia akisema ati oh, ati Natembeya anatoka huko karibu na Turkana. Ndio, sisi tunajua Natembeya anatoka Trans Nzoia, lakini Natembeya ndo komando ya Western. Wewe uko na nini? Natembeya amekushinda mara 200. Ati unasema oh, ati amekuwa askari, yeye kazi yake na sisi tunajua Natembeya alikuwa askari. So what? Sasa hii ni komando wa Western. Na ni komando. Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua kitu moja. Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, chama cha DCP haina deputy party leader. Chama ya DCP haina.
Cleophas yuko, ndugu yangu, Cleophas Malala.
Bwana, nimesema hivi na mimi nataka hii message ifikie Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hii Mheshimiwa Rigathi Gachagua usipobadilisha your deputy party leader, huyu mtu mwenye yomeka hapa anaitwa Malala. My friend, anakuharibia. Mtu kama mimi napenda Rigathi Gachagua 100%, hata unajua. Wakenya wanajua, everybody knows mimi ni mtu wa George Natembeya na Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka. Na huwezi nitoa. Lakini hii kumbavi imekuja Western hii. Tu mshenzi ya mtu amekuwa MCA, akakuja tukasaidia yeye akakuwa senator. Tulikuwa tunasaidia yeye akakuwa governor, lakini ujinga ako nayo. Ati anatusi viongozi komando. Unatusi komando.
Natembeya.
Ah, Natembeya. My friend. Yule mtu nasetoa simu kwa mfuko nipigie simu na aongee na mimi.
Na Malala shiki kwani ashiki simu za watu?
Bwana alitudanganya tupeleke vijana hapo, alilipa vijana. Huyu ni kumbavu ya mtu, unatuambia nini?
Vijana wafanye hapo nini, ndugu yangu, sijaelewa.
Wakati Rigathi Gachagua alikuwa anatoka ng'ambo. Si huyu kumbavu ya mtu alituambia tupeleke vijana pale airport.
Mobilizing ground ama
Na Gachagua alitoa pesa. Gachagua, ndio maana nimekuambia hauna mtu. Hauna bwana Gachagua. Gachagua, you are very wise. But hapa nyuma mahali umeweka hapa. Kumbavu ya mtu umeweka hapa nyuma. Huyu mtu ana huyu Malala huyu Ruto alimpea pesa ya campaign. Akaenda akajenga nyumba, hakuwa na nyumba, alikuwa analala kwa nyumba ya nyasi. Saa hii
bro, hizi ni za ndani.
bwana, mimi ndio nakwambia, mimi najua mpaka kwa kina Malala.
Ako na nyumba.
Malala alikuwa na nyumba gani? Unatusi komando. Kuja nikupeleke kwa komando. Wewe hujui kwa komando wewe. Malala kuja nimpeleke kwa komando. George Natembeya.
Kwa George Natembeya.
Hai. My friend.
Amejengewa nyumba na Ruto. Na komanda amejenga nyumba kwa pesa yake. Na tunataka kukombea. Hata waje sasa nyumbani nimpeleka hapa Kitengela hapa. Mahali anaishi hapa Kitengela.
To governor himself.
Malala si anaishi hapa Kitengela.
Oh, Malala anaishi Kitengela.
Ai, Malala anaishi hapo kwa Masai hapa Kitengela. Huyo ndo mtu unatuambia hadi anatishia George Natembeya. Komando.
Na George Natembeya hapa Nairobi anaishi wapi ndugu yangu?
Ai. What? George Natembeya anaishi Karen. Wewe unaweza kuombea mtu anaishi Kitengela kwa kijiji huko kwa Masai kwa kuchunga ng'ombe huko, ukombea na mtu anaishi Karen. Wewe Kitengela, wewe ukiangalia hapa Kitengela tuko na security. Uko na security hapa Kitengela. Karen. Karen. Mimi nataka kukuambia hivi Mheshimiwa George Natembeya. Wewe usijaribika ati unajibishana na kamtu kama haka, unatuachia sisi watu wako wa mkono.
Kwa hivyo unamaanisha okay, Wanjala tuende polepole. Unasema Malala ni level yako.
Malala ni level ya kina PK Salasya, hata mimi nishapita yeye. PK Salasya. Bwana, hata PK Salasya, sasa hii ukisimamisha PK Salasya hapa, usimamishe Malala hapa.
Na wewe?
Si, mimi nika hapa katikati. Utaona watu wanaenda wapi? Ah. Ile tu kitu Malala amenishinda nayo ni moja. Malala is a con man. Ai, Malala ni con man. Malala wakati walikuwa ODM, si alianza na ODM, alianza na NC. Alianza na ANC akakimbia ODM. Akadanganya Mudavadi, akadanganya Mudavadi, akaruka ODM. Ukifika ODM, akaona ODM haina pesa, akakimbia kwa Uhuru. Kwa Uhuru amekoni pesa huko, akaona Uhuru anaishiwa, akakimbia kwa Ruto. Kwa Ruto ndo huyo akapewa pesa mpaka akapewa na chopa ya Ruto. Magari za Ruto ndo zilikuwa zina campaign Kakamega. Kwani Malala alikuwa na pesa kwa campaign? Kama unataka kujua conman wa siasa kwa hii nchi, ni Cleophas Malala.
Amesema utatoa Natembeya suruali.
Hai. Sasa mimi unajua mimi najiuliza. Hadi sasa tumeweka tu kwa hata sasa mimi hata siwezi kuuza hapo. Hadi komando na Malala wako kwa ground.
Wamekutana. Wamekutana macho kwa macho.
Hai.
Face to face.
Bwana, kama Ruto is the president of Republic of Kenya anaogopa komando, sembuse Malala. Malala ni nini sasa kwa komando? Malala, mimi nataka kukuona. Mimi nataka kupea simple advice kwa Mheshimiwa Cleophas Malala. Kama unataka ukuwe na future in politics, shikilia George Natembeya. Kama unataka kuisha kisiasa, jaribu kuruhusu George Natembeya. Ukikuza George Natembeya, umekuza Waluya. Wacha Mluya, Waluya. Na saa hii ukitoka hapo uende Ukambani, wanajua George Natembeya Western ndiye akona kifungu. Rigathi Gachagua, mimi nataka kuadvise Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Yaani wewe uliamka tu asubuhi ukafikiria ati deputy party leader unaweka conman. Nataka nikupee mwangaza na uangalie mbele. Na ufunguke akili Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mimi nakupenda 100% sababu niko upinzani. Lakini unajua huyu mtu anaitwa Malala hayuko upinzani, anafanya kazi na serikali.
Oh. Malala yuko upinzani
Bwana Malala anapewa pesa na Ruto kukuja kusambaratisha upinzani. Malala anapewa pesa na Ruto. Kama alipewa pesa akajenga nyumba akatoka kwa nyumba ya nyasi, nini itamshinda kumpea? Si huyu Ruto huyu mmoja huyu. Yeye ndiye alikuwa kwa hata mimi nashangaanga na huyu mtu anaitwa Musalia Mudavadi. Yaani unapeleka kamtoto ka class 3 kaenda kucompete na exam na mtu wa form 4. Kusema ukweli, hii akili yako Musalia Mudavadi inafanya kazi. Ati yani mtu mwenye ati anaweza enda kwa bargaining power ndio Musalia Mudavadi ni Cleophas Malala. Yaani mtu wa class 3 ati unaenda unaweka kwa room moja na mtu wa form 4 ati unaenda kufanya the same exam. Nani atapita? Nani atapita? Sasa ufunguke tu akili na uangalie mbele. Mheshimiwa George Natembeya, komando wa Western, the king of kings kule Western. Sasa ndio tumeona ndiye anaenda kwa bargaining table.
2027.
Bwana, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ukitaka tu siasa yake ikuwe mzuri, fukuza Cleophas Malala. Kama party leader wako mfukuze.
Lakini Cleophas Malala ni kijana yenyu kutoka Western, ndugu yangu.
Bwana, huwezi kuwa kijana wetu na ukuwe mwenda wazimu na tukuache. Kama wewe ni mwenda wazimu, unatoka unaenda. Wewe saa hii wakati ulikuwa unaenda shule kusoma, si ulikuwa unaenda kusoma uishi maisha mazuri?
Cleophas Malala amesema Governor George Natembeya anatumia ile dictatorship ya polisi. Ati matako nyuma, sijui tumbo mbele, sijui anakula wapi, anakula wapi, ndugu yangu. So umeona kwa hiyo clip?
Bwana, mimi nimeona hiyo clip ya Malala. Na mimi nataka kuambia Malala hivi. Ukitaka tukutoe mbio yenye utai toka Western na tukupeleka Umasaini ukae huko kwa Umasai. Hata heri yule Masai interior mwenye anakaa interior, yule hajaenda shule anashinda Cleophas Malala. Bwana, huwezi kuombea Cleophas Malala na George Natembeya bwana. Huwezi, kama usiku na mchana hiyo. Wewe ni kuuliza tu, hata wewe mwenye, wewe ni mtu wa media, unatembea countrywide. Ukisikiza maoni ya wananchi. Kuna mahali mtu anatajengi Cleophas Malala. Umewahi sikia wanataja Cleophas Malala, lakini tunasikia George Natembeya. Kwa nini? Leadership. Leadership iko kwa Mheshimiwa George Natembeya, si kwa Cleophas Malala. Tunamtuma kuleta goons.
Malala no good.
Malala ni mtu wa goons. Kwani nani ajui Malala ni mtu wa goons? Malala alikuwa Secretary General wa DC, wa UDA. Akakula pesa ya UDA akamaliza. Akaona Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako na pesa. Akakimbia kwa Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Cleophas Malala ako kwako sababu ya pesa yako. Anataka kukufyonya pesa yako. Toroka, huyo mtu ni conman.
Mr. Waja.
Huyo mtu ni Fuliza. Unajua Fuliza venye Fuliza wakati pesa inaingianga hivi na imeshabeba. Ndio Cleophas Malala.